GPtv. Hata hivyo, acha tuweze kusikiza maoni ya mkaaji wa maeneo haya ya Jevanjee. Kwanza kabisa ningependa uweze kutufahamisha unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Patrick Bwere, mzaliwa wa Bungoma, mkaaji wa Nairobi, majina ya utani nafahamika kama Patrick wa Nairobi. Sasa mi leo nataka kuongelea, kuna kitu leo, hiyo kitu imenitamausha na imenihuzunisha sana. Sababu hii serikali yenye tuko nayo ikiingia kwa madaraka ilisema ya kwamba inajali mama mboga, mtu wa chini na inawainua ikiwaleta juu. But sasa viongozi wao kila kuchao wanaua mioyo zetu, sababu sisi tukiwachagua tulikuwa na imani nao, tukafikiria ni viongozi. Kenya imepata viongozi wenye hawajawahi kutokea, lakini sasa kila siku kukichao tunaona mambo tofauti. Viongozi wote wa UDA kila mtu anaongea yake, sasa tunashindwa hii uongozi, hii nchi tunaenda wapi? Mimi nimeshangaa sana, CS wa Interior Murkomen anakuja anaambia watu ya kwamba yeye hii vita ya Wasomali na Wakamba inaendelea hapa Mwingi, hiyo sio kitu kubwa, sio big deal, ni kitu kidogo sana. Sasa wewe Bwana Murkomen, nataka nikuulize, wewe ndio CS wa Interior, wewe ndiye nafaa ulinde sisi wa Kenya, wewe ndio uko na uwezo, na Wakamba ni wa Kenya. Wakamba wamezaliwa hapa Kenya na Wakamba ni wa Kenya. Sasa mimi nataka nikuulize Bwana CS Murkomen, unataka Wakenya wangapi? Unataka Wakamba wangapi wakufe ndio one sio big deal? Sasa sisi tunaomba wewe ujitokeze ulinde wale Wakamba, sababu wale Wakamba ni wa Kenya. Sisi si ati hatujui, tunajua nyinyi mlisema mkiingia kwa madaraka tukawapea kura, mkisema mnalinda watu wa chini, lakini mmefanya vice versa, kwa sababu saa hii mnaangalia watu wa madola. Wasomali wako na madola, wanatoka kule Mogadishu na madola, wanakuja wanawaonga, mnasahau mwananchi wa kawaida. Na mkumbuke sisi wananchi wa kawaida ndio tuliwachagua. Sisi wananchi wa kawaida ndio tunapigania hii nchi. Hata wewe hiyo position yenye uko nayo, hata leo ndio ng'aro ukuwe na kiburi hivyo, ni sisi. Lakini sasa watu wenye mnatetea wanakuja huko wanatoka Somali, hata kukiwa na maandamano, mimi sijaiona hata Msomali mmoja amejitokeza ama foreigner yoyote amejitokeza anaandamana. Ama wewe mwandishi wa habari, kuna siku ushaiona nywele nyepesi ikijitokeza kwa maandamano ama kwa kamera ikiandamana? Hakuna hata siku moja. Kwa hivyo sasa sisi Bwana Murkomen, sisi kama wananchi wa Bunge la Mwananchi hapa Jevanjee headquarter tunalaani hicho kitendo vibaya sana na tuna condemn, na kiongozi public figure kama wewe hafai kuongea hivyo. So wewe, sisi tunasema tunataka uapologize, uombe msamaha Wakamba. Na nikiongezea hapo, Bwana Duale, wewe umekuwa na kiburi sana. Hii Kenya si ya mama yako. Hata wewe nakumbuka kuna wakati fulani uliambia mtu fulani ukasema pesa si ya mama yake. Vile vile hii Kenya umekuwa na kiburi sana. Na nyinyi ni watu sisi tuliokaribisha hii Kenya. But sasa mmekula, mmevimba, mmeanza kututapikia. Sisi hii Kenya tuko na Wasomali wetu. Kenya si ati haina Wasomali. Wasomali wa Kenya ni very humble guys. Watu wazuri sana, tunakutana nao. Ukitaka kujua mwanahabari, ukitaka kujua Wasomali wa Kenya, enda Changamwe. Ukienda Changamwe hapo Mombasa kuna Wasomali wa Kenya. Ukienda Kisumu kuna Wasomali wa Kenya. Ukienda Bungoma kuna Wasomali wa Kenya. Lakini hawa Wasomali wenye wako hapo Eastleigh, hawa ni watu wanafanya money laundering, wametoka huko Mogadishu, wamekuja kuharibu nchi yetu. Juzi nimeenda hapa Eastleigh kwa mkahawa mmoja nikakaa chini. Msomali mmoja akakuja kuniserve. Msomali hajui Kiswahili, hajui English, mpaka signs language namfanyia hajui. Ilibidi niamke niende kama sijakula. Sasa hao ndio watu mnaita mnasema ati ni Wasomali wa Kenya. Kitu ya pili nataka kuongezea hapo. Kuna viongozi baadhi ya Wasomali na mabloggers na viongozi fulani wamekuja wanasema Wasomali wa Eastleigh wameandika wa Kenya kazi. Mimi nataka nikwambie wewe Nura, anaitwa Nura Muhammad. Nataka nikwambie hivi. Hii message nataka isikie very clear. Hao watu mmeandika Eastleigh si wa Kenya. Sisi tunajua pale Eastleigh mmeandika Waganda na Wakaromojong. Ukienda kwa mahoteli wale wapishi, wale makilina, wale mawaiters, wale watu wanafanya kwa nyumba za Wasomali Eastleigh wa kutoka Mogadishu, wale ni Waganda. Na sisi Waganda hawana faida yoyote kwa hii nchi, sababu hii nchi tukitoka maandamano tukipigania haki, hakuna Mganda anaandamana. Sasa kwa nini wakati sisi matunda inakuja wakati tumeandamana, badala wa Kenya wakule jasho yao, mnaleta watu kutoka nje ndio wanafaidika? Sisi tunasema muandike wa Kenya kazi, muachane na Waganda. Na wabunge wetu tunaomba, sababu nyinyi hamwezi tupea pesa sisi wote, hamwezi tupea kazi sisi wote. Hizi kazi kidogo zenye sisi wenyewe tumehasa tumetafuta, simupitishe sheria hapo bunge tulinde. Isemekane foreigner yote akikuja Kenya kufungua kampuni, hoteli, biashara yote, 80% Kama ako na nafasi 10 za ajira, watu 7 wakuwe wa Kenya, watu 3 wakuwe wake, sisi hatuna shida. Lakini sasa mambo yanafanywa vice versa, unapata watu 10 ni foreigner, watu 3 ndio wa Kenya. Sasa hii nchi sisi tunafaidika na nini kwa hii nchi kama Wakenya? Kwa hivyo sisi hiyo mambo hatutaki. Wasomali wa asili muandike Wakenya kazi, muachane na Waganda. Waganda mrudi kwenyu Uganda. Museveni amewashinda huko, amewakalia huko, nchi yenu inaharibika, mrudi kwenyu mtengeneze nchi yenu.
Hapo jana kulikuwa na tetesi kuwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta, kuna tetesi kuwa zimekuwa zikisema kuwa ile pesa ambayo anapata, ile pension ya uzeeni, kuwa wanafai kuikatiza asipate kwa sababu inasemekana still anajiinvolve kwa politics. Hivi kwa mtazamo wako unaonaje?
Kwa mtazamo wangu, kwanza Bwana Chirgoi, nataka ni condemn hiyo matamshi yako. Na Bwana Chirgoi, nyinyi hii serikali mmeifanya kuwa kama sijui kama nini. Sababu asubuhi tu kila siku Chirgoi anaamuka anaongea venye anataka. Nataka nikwambie hivi. Uhuru ako na haki kupata pension. Uhuru ni Mkenya, amechangia uchumi pakubwa sana, na familia ya Uhuru inafaa iheshimiwe, sababu ile familia in fact ni royal family, na Uhuru ameandika wa vijana wengi sana, watu wengi sana Kenya. Kwa hivyo Uhuru ni Mkenya, Uhuru ni mlipa ushuru na ako na haki ya kupewa pension kama Wakenya wengine. Wacha nikwambie mwandishi wa habari, ukienda kule Amerika unapata Obama na Trump hawaelewani, lakini leo hii hakuna mahali Trump amesema anakata pension za nani? Za Obama. Ukienda Nigeria kuna Obasanjo na Tundu Lissu huyu mwenye ako saa hii. Ukienda huko pia unapata Obasanjo hayuko in good terms na serikali yenye iko madarakani kwa sasa, lakini hao watu wanapata pensioni zao. Kwa hivyo hii mambo ya Kenya kuendesha nchi na dictatorship, hiyo mambo sisi tulimaliza. Kenya ni nchi ya haki. Kenya sio nchi kama Tanzania ama Uganda ati nikiongea kwa media hivi nikitoka na kuwa abducted. Kenya ni nchi ya amani, tulipigania democracy. Uhuru ni Mkenya, Uhuru apewe pensioni yake na Uhuru inafaa aheshimiwe. Familia ya Uhuru inafaa iheshimiwe kwa sababu hao baba yake ndio walipigana waanzilishi wa hii taifa. Kwa hivyo sisi tunasema kama Bunge la Mwananchi, Uhuru iheshimiwe na familia iheshimiwe na Uhuru apewe pensioni zake. Na Bwana Chirgoi, wacha kiburi bwana. 2027 tunawapeleka nyumbani. Na mimi naomba Sifuna, Matiang'i, mkichukua hii serikali, huyu Sifuna akuwe wa kwanza kwenda jela. Tunataka watu kama Chirgoi waende huko Kamiti, waende huko sababu wamekuwa na majivuno na madharau sana. Hii Kenya ni kama ni yao. Asante.